Kusafirisha dawa za binadamu nchi nzima. Azimio letu la tano, shirika lishirikiane na Wizara ya Mawasiliano na Utalii na taasisi zinazojihusisha na utalii kuongeza wateja wa kigeni, mapato ya stempu na huduma ya kubadilisha fedha za kigeni na kuwasafirishia mizigo yao, kwa maana wakija wananunua vinyago, wananunua bidhaa mbalimbali. Kwa tuweke mkakati huo, hapo tunaweza tukaongeza mapato. Mheshimiwa Waziri na mgeni wetu rasmi, katika ufungaji wa leo tumesema kila meneja mkoa na meneja mkazi wa Zanzibar awasilishe na kutekeleza mkakati wa kuboresha mtandao wa usafirishaji wa vifurushi, barua na vipeto kwa kushirikiana na wachukuzi binafsi maeneo ambayo shirika haliwezi kuyafikia kirahisi na kwa haraka katika mkoa wake. Azimio lingine la saba, shirika lichangamkie fursa za kukusanya fedha chakavu nchi nzima. Nane, mkakati wa utekelezaji wa maazimio haya iandaliwe na kuwasilishwa kwa Postmaster Mkuu ifikapo tarehe 26 Februari 2021. Na mwisho kabisa, upimaji wa utekelezaji wa maazimio haya utafanyika ifikapo tarehe 30 Juni 2021. Kwa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni maazimio yetu ya pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shirika letu linafikia adhima ya kuwahudumia Watanzania, na tunapoendelea kuwahudumia Watanzania na shirika pia linaimarika kimapato. Watu hawa wamechangia sana maazimio haya, na tulifanya kazi hii chini ya mwenyekiti wetu tuliyemteua Dr. Jonas Jimmy, naibu katibu mkuu, na alisimamia kazi hii vizuri na alisimamia kwa hakika, na hapa ndipo tulipofikia. Hawa watu unavyowaona wako tayari sasa kwenda kazini, na kama tulivyosema tarehe 30 tutapima hizi performance ambazo tumekubaliana. Na kwa uzuri pia wakasema sisi hatuna vitendea kazi. Mheshimiwa Waziri, kila mtu, kila meneja mkoa tumemnunulia laptop, ziko hapa nawagawia. Kwa ujumla nisiwe na maneno mengi, sisi tumeshasema mengi ambayo tunayo sisi sasa hivi ni kwenda kufanya utekelezaji wa yale ambayo tumeyatumia kwa ustawi mkubwa wa wizara yetu na kwa ustawi pia wa shirika, kwa ustawi wa familia, kwa ustawi pia wa Tanzania. Kwa maneno haya machache nimkaribishe sasa katibu wetu mkuu, mama yetu Zainab Chaula, aweze kukukaribisha ili tuweze kuendelea na yaliyo mbele. Asante sana.
Nilivyosema siku ya kwanza, hii ni wizara mpya, tofauti na miaka ya nyuma ambapo mawaziri mlikuwa mwaoni. Sasa hivi mtatuona sana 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 sana, mtatuona pale posta makao makuu na mtatuona sana huko mikoani mwenu na taasisi chache, na tutakuwa tunafanya ufuatiliaji wa karibu sana. Niwapongeze kwa kikao hichi cha siku tatu. Nikiangalia mahudhurio ndio yale yale ambayo nimewaacha siku ile. Hongereni sana, hongereni sana. Lakini nimefarijika na hichi kikao ambacho nimekifanya, na mimi niseme tu kwamba kama wasemaji waliotangulia na katibu mkuu wa Umoja wa Posta Duniani amesema, ni lazima posta ibadilike. Msipobadilika mtabadilishwa. Sijui kama mnaelewa vizuri. Teknolojia imekuwa sana. Hatuwezi kuendesha shirika la posta kama tulivyokuwa tunaendesha miaka ya nyuma. Watu siku hizi hawatumii postika. Watu sasa hivi hawatumii hologram, si ndio? Watu sasa hivi hawaandiki barua. Sasa lazima tuendane na mabadiliko ya TEHAMA. Ni lazima tuendane na mahitaji ya sasa ya dunia yanataka nini. Ndio maana ya kauli yangu, msipobadilika mtabadilishwa, mtabadilishwa na mazingira. Kwa hiyo tunatarajia kuona kwamba mabadiliko ndani ya taasisi lazima yawepo, lakini lazima mabadiliko ya kifikra ya kila mmoja wetu lazima nao yawepo. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kwamba mmekuja na nyinyi maazimio yenu, Hayo sio ya wizara na wala sio ya waziri na wala sio ya katibu mkuu. Ni nyinyi mmekaa siku tatu mmeazimia mambo manane. Maana yake ni nini? Mmejiweka mtego nyinyi wenyewe, mmejipiga kitanzi nyinyi. Kwa hiyo mimi msinilaumu kwa kusimamia au kwa kusukuma kile kistuli ili shingo ikamatwe pale vizuri, si ndio? Kwa sababu kitanzi mmetengeneza. Kwa hiyo mimi niwaombe haya maazimio kwa siku ambayo mmeisema yawe yamekamilika, na miende kuyatengeneza maazimio katika lengo kuu la shirika, lakini maazimio haya yakavunjwe vunjwe yawe katika ngazi ya mkoa. Na basi baada ya hapo tunataka sasa tuwe na kitu kinaitwa baseline. Sasa hivi kila mkoa kinakusanya, kinatengeneza biashara kiasi gani, ili sasa kila tutakapokuja kuwapima baada ya miezi mitatu tuone kwamba shughuli inakuwa na hiyo iendani katika kila idara ya shirika letu la Posta. Nikiiga maneno ya naibu katibu mkuu, kama huwezi kutengeneza mshahara wako na wabosi wako, utoshi kuwepo hapa. Sasa ndugu zangu, kama katika mkoa wako meneja huwezi kutengeneza mshahara wako, mshahara sio kwa kutengeneza mazingira ya kifisadi ya kutuibia, mshahara wa kuendesha mkoa wako na wabosi wako, basi wewe hutoshi kuwepo hapa. Kwa hiyo twende tukatafakari vizuri, tuyaangalie yale malengo yetu tuliyojiwekea, tukaweke baseline sasa hivi kuanzia sasa. Kama unakusanya milioni 10, tunategemea baada ya kota hii labda utakwenda milioni 25. Kota ya pili tunategemea labda milioni 50. Kota ya tatu tunategemea milioni 100. Si ndio? Haya ndio malengo ambayo nataka kuyaona. Na sisi tutawapima kwa utendaji na performance yenu. Mmesema nyinyi wenyewe mnaenda kuangalia fursa tatu tatu kwa kila mkoa. Unajua kwamba mikoa haifanani. Kila mkoa una aina yake ya fursa. Twendeni tukaziangalie zile. Na mimi katika ngazi yangu nitaendelea kufanya tathmini hiyo. Na hiyo katika mpango kazi wenu mtakaoleta, mtuletee na hiyo baseline. Tumekubaliana kwamba Posta Master General na watendaji wote wa wizara hii tutakuwa tunaonana kila baada ya robo mwaka, baada ya miezi mitatu mitatu, kuja kupeana taarifa ya utekelezaji, mafanikio na changamoto ya kila taasisi. Mimi nawabana hawa. Inawezekana kwa sababu kikao chenu kimechelewa, kikao cha mwezi wa tatu, sana sana nitawapima kwa mpango kazi. Lakini hiyo ya Juni ni performance. Period. Sijui umeelewa vizuri? Na tutakuja kuwapima sio performance ya kwake yeye, ya kila mkoa, na hiyo taarifa ije kwa kila mkoa. Tutakusamehe kwa kota ya kwanza. Lakini Septemba ikija tena bado you're not performing, bana umeshindwa kutengeneza mshahara wako wewe. Sasa itabidi sasa na wewe tukutafakari upya, si ndio? Tukutafakari upya kama meneja. Kwa hiyo na mimi niombe Posta Master General katika hili naelekeza vile vile katika mkoa ambao utakuwa unafanya performance nzuri, basi yule meneja wa mkoa pamoja na watu wake wapewe zawadi. Sitajii kwamba performance itakuwa kwa watu wa makao makuu, nataka nione watu wa mkoa. Sasa jamani, lakini mnajua uwiano wa mikoa nao unatofautiana. Maana yake Dar es Salaam anaweza akawa akaongoza kwa absolute. Tunaangalia alipotoka na alipo na dhidi ya malengo yaliyo. Maana ukisema tu kwa wingi wa fedha Dar es Salaam ataongoza. Lakini tunajaribu kuangalia malengo uliyowekewa na wapi ulipo. Ukifika malengo yako ndani ya miezi mitatu, basi tutakupongeza, si ndio umeperform vizuri. Lakini twende tukaweke malengo halisi, sio malengo ambayo unajua kabisa haya kwa haraka. Maana nayo umeshindwa. Na ku look for new opportunities. Sasa ndugu zangu, tunataka kuibadilisha posta.
Kutoka taasisi ambayo inaonekana haikuwa na mchango katika taifa letu, ni taasisi ambayo sasa inakuwa na mchango mkubwa katika, na kitu ambacho kitakachowatoa ni hizo Huduma Center na One Stop Center. Pambane. Watu wangu wa wizara, fuatilieni. Postmaster
Tumejadiliana, tumeleta mawazo mbalimbali makubwa tu ambayo kwa kweli nadhani kwamba tukiyasimamia haya na kuyatekeleza, hili shirika linakwenda kubadilika. Lakini mimi niwaombe tena ndugu zangu, sisi wote ni wanadamu, inawezekana tukakosea, lakini jambo moja ambalo ni uhakika kabisa katika mafanikio au katika changamoto, katika utajiri.